في ليلة تتزيى بالنور والإشراق، جبريل جاء النبي يدعوه فوق البراق. هو النبي الأمين له الصعاب تهون، وقوله قول صدق وفعله مأمون. أجب نداء السماء يا سيد الأنبياء، أجب نداء السماء.
الحمد لله، الحمد لله رب العالمين، وصلاته وسلامه على من قال يا رب يا رب لا أسألك عن نفسي ولا آمنة التي ولدتني ولا حليمة التي أرضعتني، إنما نسألك عن أمتي أمتي أمتي. فيقول رب العزة والجلال بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. سبحان الذي أسرى بعبده ليلا من المسجد الحرام إلى المسجد الأقصى الذي باركنا حوله لنريه من آياتنا إنه هو السميع البصير. Baada ya kumshukuru Rabbul Izzati wal Jalal, muweza asiyewezwa na chochote kile chenye kuwezesha, na kumwomba ziada za rahma na amani, sala na salam zimwendee kiongozi wa umma mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Ndugu zangu Waislamu, na kukaribisheni katika kisa adhimu kabisa, kisa mashuhuri kabisa, kisa cha ajabu kabisa, kisa cha kihistoria, kisa ambacho kimeacha athari kubwa kabisa katika ulimwengu huu. Nacho si kisa kingine, ni safari ya Isra na Miraj, kisa ambacho kimetokea katika mwezi kama huu wa Rajab. Ndugu zangu Waislamu, Allah tabaraka wa taala anasema subhana alladhi asra bi'abdihi laylan, ametakasika Allah tabaraka wa taala na sifa zote za upungufu. Allah ambaye amempeleka mja wake safari ya usiku, tena kwa mwendo kasi kabisa, minal masjidil harami, kutoka katika msikiti mtukufu wa Makka, ila aina, ila almasjidil aqsa, mpaka kwenda wapi? Mpaka kumpeleka msikiti wa mbali kabisa, Masjidil Aqsa. Kwa nini amfanyie safari hiyo? Linuriyahu min ayatina, ili tupate kumuonyesha baadhi ya alama zetu, ili tupate kumuonyesha baadhi ya miujiza yetu. Innahu huwa as-sami'ul basir, kwani kwa hakika ukweli ulivyo Allah tabaraka wa taala ni mwenye kusikia yale yote yanayosemwa na waja wake. Lakini si hivyo tu, bali Allah tabaraka wa taala ni mwenye kuona yale yote yanayotendwa na waja wake. Ni zipi sababu, ndugu zangu Waislamu, ambazo zilipelekea kisa cha Miraj na kisa cha Isra pamoja na Miraj? Ulikuwa ni mwaka wa 10 toka Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam kupatiwa utume. Alifiliwa na Bi Khadija kipenzi chake radhiyallahu anha, radhi za Allah ziwe juu lake. Lakini baada ya muda mchache, miezi miwili hadi mitatu, alifariki baba yake mdogo, ammi yake Abu Talib, baba ambaye alikuwa akimkingia kifua, baba ambaye alikuwa akimlinda kutokana na madhila na maudhi ya makafiri. Lakini alikuwa na huzuni sana baada ya hao wawili kufariki na madhila aliyokuwa akiyapitia kwa watu wa Makka. Aliamua aondoke aende Taif akatafute stara, lakini alifika Taifu akakutana na watu wa makabila matatu wakubwa kabisa, akawaelezea, lakini walimkejeli. Lakini ilikuwa sivyo alivyotarajia, na si kama hivyo haitoshi, waliagiza vijana Wakampiga Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam mawe, lakini tunaambiwa walimpiga mawe mpaka damu zikajaa katika miguu yake. Alikuja mtu mmoja akijulikana kwa jina la Addas radhiyallahu anhu, akimliwaza Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam kwa kumpatia zabibu. Baada ya kumpatia zabibu, wale watu walikuwa wakitaka kumpiga, akawaambia ataktuluna rajulan an yaqula rabbi Allah, je, mnataka mumuue mtu ambaye anasema Mola wangu ni Rabbul Izzati wal Jalal? Hakika Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam akashtakia kwa Allah tabaraka wa taala akisema, Allahumma inni ashku ilaika bidha'fi quwwati, hakika Allah, e Mola wangu, ninakushtakia wewe kwa udhaifu wa nguvu zangu. Hapa tunajifunza nini ndugu zangu Waislamu? Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam alimshtakia Allah tabaraka wa taala. Sisi maal asafi ashadid, tukipatwa na matatizo mbalimbali, tukipatwa na shida mbalimbali, tunamfuata binadamu mwenzetu na kumshtakia binadamu. Baada ya kumshtakia binadamu mwenzetu, anatuambiaje? Pole ndugu yangu, na Allah tabaraka wa taala atakusaidia. Anakurejesha kule kule kwa Allah tabaraka wa taala. Ndugu zangu Waislamu, hakika mtume baada ya hapo ndipo alipata mwaliko kutoka kwa Allah tabaraka wa taala. Alialikwa na nani? Na Allah tabaraka wa taala. Na aliyepeleka barua hiyo ya ualiko alikuwa ni Jibril alayhi salam, lakini aliyepelekewa mwaliko huu alikuwa ni Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Ndugu zangu Waislamu, ni nini Isra na ni nini Miraj? Hizi ni safari mbili tofauti, kwani kwa hakika Isra ni safari ambayo ni ya ardhini. Tunaambiwa ni safari iliyoanzia min almasjidi alharami ila almasjidi alaqsa, iliyoanzia katika msikiti mtukufu kabisa wa Makka na ukaenda mpaka msikiti mtukufu wa Baitul Maqdis. Na Miraj tunaambiwa ni min almasjidi alaqsa ila ma fawqa sidratil muntaha, ni kutokea pale Baitul Maqdis mpaka habari za mbinguni, tena huko ndiko ilipokwenda ikaishia. Ndugu zangu Waislamu, ilikuwa ni usiku Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam alipokuwa amelala baina ya watu wawili. Tunaambiwa watu hawa wawili, mmoja alikuwa ni ammi yake Hamza, lakini na mwingine alikuwa ni mtoto wa ammi yake Jaafar, mtoto wa ammi yake Jaafar. Ndugu yangu Muislam, hapo alikuja Jibril, riwaya tofauti tofauti, alikuja akiwa amepasua katika nyumba ya Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, akamchukua Bwana Mtume Muhammad, alikuwa yupo na Mikail pamoja na Israfil. Kwa hiyo akamchukua Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam mpaka katika kisima cha maji ya Zamzam. Hapa tunajifunza nini ndugu zangu Waislamu? Kisima cha maji ya Zamzam, kisima ambacho kilitokea baada ya Jibril alayhi salam kupiga bawa lake na kuchipuka maji alipokuwa akitafuta mama Ismail ibn Ibrahim maji, akihaswa sana kutafuta maji, alimwomba Allah tabaraka wa taala, akamwagiza Jibril alayhi salam. Alipopiga mbawa ikatoka maji yale ya Zamzam, na Bihajara akasema Zamzam, na tunaambiwa basi na kusema vile Zamzam maji yale angetawala sehemu yote ulimwenguni, lakini akayatuliza maji yale kwa kusema Zamzam. Ndugu zangu Waislamu, alipofika pale Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alilazwa na Jibril alaihi salam. Baada ya kulazwa, tunaambiwa alipasuliwa kifua chake, alifanyiwa operation, na ndo mtu wa kwanza kabisa Kufanyiwa operation. Fatawallahu minhum Jibrilul malaika, akatawalia jambo hilo la operation Jibril ambaye ni katika malaika. Ndugu zanguni Waislamu, hapa si jambo dogo hili, watu wataona ni jambo zito kabisa, lakini akamwagiza Mikail, e Mikail, nichotee katika beseni maji ya Zamzam. Akautoa moyo wa Bwana Mtume Muhammad, akausafisha moyo wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na tunaambiwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam moyo wake hauna uchafu. Alimsafisha nini? Tunaambiwa alitoa huruma ya sheitani, kwani Rabbul Izzati wal Jalali anasemaje? Wama arsalnaka illa rahmatan lilalamin, na hatukukutuma e Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam isipokuwa wewe ni rahma kwa waumini na viumbe wote. Kwa hiyo viumbe wote, kullu ma siwa Allah, kila kisichokuwa Allah tabaraka wa taala, basi Mtume Muhammad ana huruma nacho. Kwa hiyo tunaambiwa alitolewa ile huruma ya kumwonea huruma sheitani, laana za Allah ziwe juu lake. Vipi alifanyiwa operation na akapona muda huo huo na akaondoka? Kwani hakika Allah tabaraka wa taala ni muweza asiyewezwa na chochote kile chenye kuwezesha. Hakika amri yake anapohitajia, innama amruhu idha arada shay'an an yaqula lahu kun fayakun. Anapohitajia jambo lake Allah tabaraka wa taala hahitaji jambo lolote lile isipokuwa akisema kuwa na kinakuwa. Hapo ndipo tusiwe kama wale watu, kama yule mtu ambaye alikwenda kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akiwa na mfupa uliokuwa umeoza wa mnyama ameuokota huko porini, akamwambia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, unasema hii tutafufuliwa na kama mnyama huyu atakuwa hai na mfupa wake unapuputika kama hivi. Allah tabaraka wa taala anasemaje? Wadharabna lana mathalan wa nasiya khalqa qul man yuhyi al'idhama wa hiya ramim. Anatupigia mfano na anasahau yule aliyemuumba, tena akihoji ni nani atahuisha kwa mfupa huu unaopuputika? Kwani kwa hakika Allah tabaraka wa taala kufufua mtu kwake ni jambo dogo kabisa. Amejisifu katika Suratul Mulk, inna Allaha ala kulli shay'in qadir. Ndugu zangu Waislamu, hapo Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam safari yake ikaanzia hapo katika kisima cha Zamzam, akiondoka na malaika Jibril pamoja na Mikail pamoja na Israfil. Wakielekea wapi? Wakitumia usafiri gani? Walitumia SGR, walitumia Air Tanzania ama ndege? Walitumia usafiri gani ndugu zangu Waislamu? Walimtumia Buraq, mnyama ambaye ni wa ajabu kabisa, mnyama ambaye sifa zake tunaambiwa ni mweupe sana, ni mrefu kuliko punda, lakini ni mfupi kuliko nyumbu. Lakini mnyama huyu lahu janahani, ana mbawa mbili. Ziko wapi hizo mbawa ndugu zangu Muislam? Ziko katika mapaja yake. Fatabarakallahu ahsanul khaliqin. Huyo ndiye mnyama aliyesafiri naye Allah Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Kama hiyo haitoshi, mnyama huyo tunaambiwa sifa zake, hatua yake moja, anakanyaga pale ambapo jicho lake linaishia kuona. Lakini kama hiyo haitoshi ndugu yangu Muislam, mnyama huyu tunaambiwa akiwa anapandisha mlima namna hii, basi miguu yake ya mbele inakuwa mifupi na miguu yake ya nyuma inakuwa ni mirefu.
Maana hautokuwa umekaa namna hii ukiwa unapandishwa mlima na mnyama yule, bali utakuwa umekaa kama mimi nilivyokaa hapa. Lakini akiwa vile vile anashuka mnyama huyu, miguu yake ya mbele inakuwa ni mirefu na miguu ya nyuma inakuwa ni mifupi, ili kutafuta levo ya usawa. Hawezi akawa anateremka namna hii. Ana haja ya kufunga mkanda mnyama huyu, ana haja ya kuhakikisha usalama wowote mnyama huyu. Huyo ndiye mnyama aliyesafiri naye Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Anapotoka Mtume Muhammad kutokea Masjidi al-Harami ila al-Masjidi al-Aqsa, alipitia vituo vinne. Alipitia vituo vinne na Masjidi al-Aqsa ikawa ni kituo cha tano. Walipoondoka wakafika sehemu, Jibril alayhi salam akamwambia Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, shuka fasalli na uswali rakaa mbili. Akashuka Mtume Muhammad na akaswali rakaa mbili. Baada ya kuswali rakaa mbili, anamwambia Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, atadri ma sallaita, je, unapafahamu hapo uliposwali? Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam akasema, hapana, sipafahamu, hapana, sipafahamu. Akamwambia, hapa panaitwa Taiba, hapa panaitwa Taiba ambapo ndo Madina. Hapa panaitwa Taiba, wa ilaiha almuhajara, na hapa ndiko utakapokuja kuhamia. Ndugu zanguni Waislamu, hapo baada ya hapo Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akapanda tena Buraq, akaondoka. Wakafika sehemu tena, Jibril alayhi salam akamwambia Mtume ateremke na aswali. Alikomaliza kuswali alimuuliza swali lile lile, atadiri ma sallaita, je, unapafahamu ni wapi umeswali? Akasema Mtume Muhammad, sipafahamu. Na hapa tunajifunza hikma nyingi masha, sio kila kitu unaulizwa nawe unajibu. Mimi bwana nahisi hapa nisema kitu hujui. Kalimatu la adri kalimatu taqi, neno sifahamu ni neno la kicha Mungu mwa bwana. Kwa kitu sifahamu, sema tu sifahamu. La taqulu sami'tu wa lam tasmi', ra'aytu wa lam tara, alimtu wa lam ta'lam. Usiseme ninafahamu wakati huo hufahamu. Useme nimeona wakati huo hujaona. Usiseme nimesikia wakati huo hujasikia. Ndugu yangu, akamwambia hapa ni Madiana, inda shajarati Musa, hapa kunaitwa Madiana, karibu kabisa na mti aliyopumzika Nabiyullahi Musa alayhi salam. Na tunajua kule Firauni alimwambiaje Musa? Alimwambia fa'alta fa'altaka allati fa'alta wa anta minal kafirin, umefanya kitendo chako ulichofanya na wewe ni miongoni mwa watu ambao hawana shukrani kabisa. Alianza kumwambia, wewe tumekulea hapo ulipokuwa mdogo, ukakaa kwetu baadhi ya miaka yako, leo unafanya kitendo chako ambacho umekifanya, na wewe ni miongoni mwa watu ambao hawana shukrani. Baada hapo Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam alipanda tena Buraq akaondoka. Walitembea wakafika sehemu, akamwambia pia shuka, swali tena raka mbili. Alimuuliza swali lile lile, atadiri ma sallaita, je, unapafahamu hapo uliposwali ni wapi? Alimwambia sipafahamu. Akasema hapa Turi Sina, hapa ndiko Turi Sina, haithu kallama Allahu Musa, ambapo mahala ambapo amemzungumzisha Allah tabaraka wa taala Musa alayhi salam. Na Allah tabaraka wa taala anasemaje? Hal ataka hadithu Musa idh nadahu rabbuhu bilwadi almuqaddasi tuwa idhhab ila fir'auna innahu tagha faqul hal laka ila an tazakka wa ahdiyaka ila rabbika fatakhsha فأراه الآية الكبرى Wa asa thumma adbara yas'a fahashara fanada. Allah tabaraka wa taala anasema, je, haikukufikia habari ya Nabii Allahi Musa? Idh nadahu rabbuhu bilwadi almuqaddasi tuwa, pale alipoitwa na Mola wake katika bonde lililotakasika linaloitwa Tuwa. Hapa ndiyo Turi Sina, haithu kallama Allahu Musa. Lakini hapo baada ya hapo alipanda tena Buraq Nabiyullahi Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, akapanda Buraku akaenda tena akafika mahali akawaambia shuka na uswali. Alimuuliza swali lile lile baada ya kuswali, atadiri ma sallaita, je, unafahamu ni wapi umeswali? Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam akasema sifahamu. Akamwambia umeswali Baitul Lahami, umeswali Baiti Lehemu, sehemu ambayo alizaliwa Nabiyullahi Isa bin Maryam, hapo ndiko uliko swali. Lakini baada ya hapo wakapanda tena Buraq, baada ya hapo wakapanda Buraq, na baada ya hapo walipopanda Buraq tena ndiyo Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam akaanza kujionea maajabu kabisa. Aliona magogo yakiwa yanakota watu wanasagika. Alimuuliza Jibril alayhi salam, na hawa ni kina nani ama ni kwa nini wanapanzwa vile? Jibril alayhi salamu akamwambia, hawa ndiyo wale wanaokaa njiani wakiwahofisha watu, wakiwapora watu, mpaka watu hawa wakawa wanahofu kwenda katika kutekeleza ibada za Allah tabaraka wa taala, kwani kwa hakika vile ndiyo wanavyofanzwa na Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Ndiye mtu wa kwanza kabisa kuona sinema, kuona video, kuona television. Maana hizo ni matukio yanaonyeshwa hivi live bila chenga. Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam wakatembea tena wakalikuta, akaona Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam gogo tena lina kijitundu kidogo mithili ya tundu la sindano, akitoka ng'ombe mkubwa kabisa. Baada ya kutoka yule ng'ombe mkubwa kabisa, akiangalia huku akaona hali haimfai, anarejea, lakini anashindwa kurejea ndani huko. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akamuuliza, ni nini kile tena kile? Jibril alayhi salamu akamwambia, yale ni mithili ya watu ambao wanazungumza maneno ambayo hawayana tafakari nayo, maneno ambayo wanayazungumza kwa mapenzi yao, baada ya kutambua kuwa walichokizungumza ni jambo baya, ni jambo ovu, ni jambo si zuri, ni kauli si nzuri, basi wanakuwa wanahitaji kuyafuta maneno yale, lakini inashindikana. Kwa ndugu zangu Waislamu, hapa pia tunajifunza nini? Tuchunge ndimi zetu, kwani Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema jambo ambalo litawapeleka watu wengi sana motoni ni jambo ambalo kiungo ambacho kitawapeleka sana watu motoni ni ulimi pamoja na utupu. Kwa hiyo ndugu zangu Waislamu, tuchungeni ndimi zetu. Ndimi yako isiwe ni chanzo cha fulani na fulani kugombana. Ndimi yako isiwe ni chanzo ya fulani na fulani kuchukiana. Ndimi yako isiwe ni chanzo cha kuhamasisha machafu. Tunamwomba Allah tabaraka wa taala atusamehe yale ambayo tuliyazungumza ambayo hayamridhishi, lakini atulinde na kutamka yale ambayo hatuyafahamu na kwa mapenzi yetu pia. Lakini ndugu zangu Waislamu, alienda Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akaona tukio lingine la ajabu kabisa. Tukio gani hilo aliliona? Aliona watu wanasagwa vichwa. Baada ya kile kichwa kusagika kabisa, kinarejea kama kilivyokuwa. Akamuuliza tena mwalimu wake Jibril alayhi salam, ni nini hiki? Akasema hawa ni wale watu ambao Hawatekelezi, hawapendi kuswali, hawatekelezi swala, hawafanyi ibada ya swala. Ndio watu hawa. Ameanza kuonyesha trela mwanzo kabisa, kabla hata ya kufika huko siku ya Kiyama wataanza kufanyiwa hivyo. Tunamwomba Allah tabaraka wa taala atujalie minal musallin wa minal mukhlasin wa minal mukhlasin wa minas salihin. Tunamwomba Allah tabaraka wa taala atujalie katika wale wenye kuswali, tena swala zilizohifadhika, tena swala lillahi tabaraka wa taala. Qul inna salati wa nusuki wa mahyaya wa mamati lillahi rabbil alamin. Ndugu zangu Waislamu, baada ya hapo tena Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam aliondoka. Walipofika sehemu fulani, akaona tukio la wakulima wanalima kwa bidii, kana kwamba wanavuna mavuno ya kesho, wanafanya kazi kwa bidii kana kwamba mavuno watayatarajia kesho. Alimuuliza mwalimu wake Jibril alayhi salam, akamwambia tena na kile ni nini? Jibril alayhi salamu akawaambia wale ni watu wanaotoka kwa ajili ya njia ya Allah tabaraka wa taala. Hao ni watu wanaotoka fi sabilillah, hao ni watu wanaotoka fi sabilillah, hao ni watu wanaotoka fi sabilillah, hao ni watu wanaotoka katika njia ya Allah tabaraka wa taala. Hapa tunajifunza nini? Mimi na wewe, endapo kiyama kitasimama muda kama huu, ni nini ukiulizwa umefanya katika dini yako utasema mimi nimefanya jambo fulani? Na kutoka si katika njia ya Allah utoke ukiwa na mali. Kila mmoja ana nafasi yake katika kutoka katika njia ya Allah tabaraka wa taala. Wengine wanatoka kwa midomo yao, kwa kuamrisha mema na kukataza mabaya, kwa kufanya kutoa ushauri uliokuwa bora. Wengine wanatoka kwa kutizama, kila mmoja ana nafasi yake ya kutoka, hakuna ambaye hana nafasi yake ya kutoka kwa hakika. Na Allah tabaraka wa taala ametuonya juu ya jambo hilo, kutoa tu kwa ajili ya Allah tabaraka wa taala. Anasema, ya ayyuhalladhina amanu ma lakum idha qila lakum infiru fi sabilillah ithaqaltum fil ard araditum bil hayati dunya min al akhirah fama mata'ul hayati dunya fil akhirati illa qalila. Enyi mlioamini, malakum idha qila lakum, kwa nini mnapoambiwa toeni kwa ajili ya Allah tabaraka wa taala, ithaqaltum ila al-ard, mnakuwa wagumu kabisa mking'ang'ania kutoa katika ardhi. Aradhitum bil hayati dunya min al-akhirah, je, mmeridhika na maisha haya ya dunia kuliko ya akhira? Fama mata'u lhayati dunya fil akhirati illa qalila, kwani kwa hakika hakuna starehe ya duniani ndani ya akhera isipokuwa ni chache sana. Tutoeni kwa ajili ya Allah tabaraka wa taala. Tunamwomba Allah tabaraka wa taala atujalie miongoni mwa wale wanaotoka kwa ajili yake na dini yake. Lakini ndugu zanguni wa Islam, baada ya hapo Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam alifika Baitul Maqdis. Baada ya kufika Baitul Maqdis, alimfunga Buraq katika nguzo ya mlango mkuu wa Baitul Maqdis. Kwa nini alimfunga wakati aliletewa yeye? Na anakuwaje anaondoka Buraku huyu akati anapandwa na Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam? Ndugu Muislamu, hii anatufundisha Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, chukua tahadhari, usilale milango wazi ukijisema mimi ni shekhe, nani atakuja kuniibia? Usilale milango wazi ukisema hakuna wa kuniibia. Chukua tahadhari, thumma tawakkal ala Allah, kisha ndo mtegemee Rabbul Izzati wal Jalal. Baada ya hapo, kwa haraka haraka, muda umekwenda na sasa hizi ni magharibi hii inaendea. Baada ya hapo tunakwenda akakusanyiwa pale Baitul Maqdis malaika pamoja na mitume yote.
Takriban 124,000 mitume na malaika. Baada ya kukaa hapo aliwaswalisha, lakini aliwaswalisha baada ya kuambiwa na Jibril alayhi salam, taqaddam ya Rasulallah, tangulia ee mtume wa Allah tabaraka wa taala. Alitangulia ndio akawaswalisha pale kwa haraka haraka, muda nao umekwenda, wakaomba dua pale, kila mtume akawa anajinadi kwa nafasi yake. Kwa haraka haraka ilikuja ngazi, iliwekwa ngazi ya kupanda kuelekea tena hapa sasa ndo tunaanza miraj kuelekea ila ma fauka sidratul muntaha, kuelekea habari za mbinguni tena huko. Ngazi yenyewe iliyokuja kuwekwa vile vikanyagio vyake ni miongoni mwa dhahabu na fedha. Ndiye Mtume Muhammadi na mwalimu wake Jibril alayhi salamu wanapanda. Walifika wingu wa kwanza, kabla hawajafika mbingu ya kwanza, walifika wingu wa kwanza wakapokelewa, walibisha hodi Jibril alayhi salam, sema baada ya kubisha hodi alipokelewa na malaika pale anaitwa Ismail. Ismail huyo malaika ana bodyguard 70,000 na kila bodyguard wake mmoja ana bodyguard 70,000. Alipokelewa hapo wingu wa kwanza. Baada ya hapo alikaribishwa, alipokaribishwa akaenda mbingu ya kwanza. Sasa hapo anaingia mbinguni, akatia tena hodi hapo hapo mbinguni. Baada ya kukaribishwa wingu wa kwanza, akaingia mbingu ya kwanza, akagonga tena hodi, akakaribishwa. Alipokaribishwa akakutana na Nabiyullahi Adam alayhi salam, baba yetu Adam alayhi salam. Baada ya kukutana na Nabiyullahi Adam pale wakasalimiana na Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, akaendelea mpaka kumwombea dua. Na hapa tunajifunza nini? Nabiyullahi Adam alimwombea dua Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Tunajifunza nini? Wazee wawaombee watoto wao dua, wazee wawaombee watoto wao dua, wasiwaache hivi hivi tu. Mtume Muhammad amekwisha tufundisha kila jambo. Lakini vile vile akaenda kutoka hapo mbingu ya kwanza akaenda mbingu ya pili, alimkuta Nabiyullahi Yahya pamoja na wakuta wawili hao hapo. Baada ya hapo alisalimiana nao na wenyewe kama kawaida, walibisha hodi wakasalimiana, wakaombea dua, akaenda mbingu ya tatu. Kwa hakika alimkuta Nabiyullahi Yusuf alayhi salam, handsome boy. Alimkuta handsome boy mbingu ya tatu, wakasalimiana, akaenda mbingu ya nne, akamkuta Nabiyullahi Idris alayhi salam. Baada hapo walitoka wakaenda mbingu ya tano, akamkuta Nabiyullahi Harun alayhi salam. Baada hapo walitoka wakaenda wakamkuta Nabiyullahi Musa mbingu ya sita alayhi salam. Baada hapo akafika sasa mbingu ya saba, akamkuta bwana mkubwa Nabiyullahi Ibrahim alayhi salam. Kisa ni kwa ufupi, magharibi inakaribia eh? Baada ya hapo alipofika mbingu ya saba, hapo Jibril akasema, mimi hapa ndipo nimeishia, huko tena sina uwezo wa kuendelea. Na Jafari al-Barzanji anasemaje? Ala samai samau Muhammadun Jibrilu qala taqaddamu. Alikwenda huko haraka haraka, alikutana na Mola Rabbul Izzati wal Jalal, akapewa swala 50 akakabidhiwa, akawa anarejea akakutana na Nabiyullahi Musa alayhi salam. Alipokutana naye pale akawa na akamwambia hizo swala 50 hapana, hamtoziweza. Sisi ilikuwa ni miraba, na miraba hiyo vipi? Alikuwa na nguvu Nabiyullahi Musa, alinyanyua mfuniko wa kisima uliokuwa ukinyanyuliwa na wanajeshi 10 kule, lakini alinyanyua peke yake. Swala mbili ziliwashinda. Rejea kwa Mola wako. Riwaya ziko mbili tofauti, zilipunguzwa swala 10 10, lakini zilipunguzwa swala 5 5 mpaka zikafikia 5, na hizo 5 zikawa ni kimatendo ni 5, lakini kimalipo ni swala 50. Bi maana ukiswali swala 5 unalipa malipo ya swala Ya swala 50. Basi akarejea kwa haraka haraka. Kisa cha Miraji ni kirefu sana, lakini kwa leo tukomee hapa, kwani kwa hakika tutakuwa tumefaidika na mengi sana. Tunamwomba Allah tabaraka wa taala tujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Omba Allah tabaraka wa taala tujalie من الصالحين من المخلصين من المصلين. اللهم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار وأدخلنا الجنة مع الأبرار يا عزيز يا غفار يا ذا الجلال والإكرام. اللهم ربنا آتنا من لدنك رحمة، اللهم ربنا آتنا من لدنك رحمة، اللهم ربنا آتنا من لدنك رحمة. اللهم ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم وتب علينا يا مولانا إنك أنت التواب الرحيم برحمتك يا أرحم الراحمين برحمتك يا ذا الجلال والإكرام. اللهم بارك لنا في رجب وشعبان وبلغنا رمضان. هذا أقول لكم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.